Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo inahusiana na kitu ambacho kime happen. Ni kwamba hii ni takriban mara ya pili, ni kwamba Harmonize bwana amefanya maajabu, amefanya wonders, tunaweza kusema hivyo, kama nilivyokuletea katika update zilizopita kuhusiana na issue nzima ya wimbo unaofahamika kwa jina la Mwisho, wimbo ambao umetoka kutoka kwa msanii ambaye anafahamika kwa jina la Killy, ambaye Killy bwana ni msanii katika lebo ya Konde Gang. Tunafahamu kabisa Killy ni yule mmoja kati ya wale wasanii wawili ambao walitoka katika lebo ya Kings Music Record, ambapo lebo ile ilikuwa ni lebo ya Alikiba, wakatoka kule wakahamia Konde Music Worldwide kwa Harmonize. Sasa Harmonize bwana wiki iliyopita aliachia ngoma na ngoma hiyo ilifuatiwa baada ya kuachiwa kwa ngoma karibuni mbili kali kutoka hapa hapa Bongo Dar es Salaam, kutoka kwa miamba wa mziki huu hapa wa Bongo Flava, namzungumzia Ali Kiba pamoja na Diamond Platnumz. Ali Kiba aliachia Salute, aliachia wimbo wake wa Salute featuring Rude Boy wa P Square, na pia vile vile Diamond akaachia wimbo wake wa Kamata. Zote hizo zilitoka audio na video. Lakini kwa upande wa Harmonize yeye kidogo alipitia misukosuko baada ya audio yake kushushwa na kampuni ya Empire kutokea pande za South Africa, and then baadaye alivyokuja kwa mambo yalivyokuja kuwa sawa akaachia video. Sasa video yake ikatoka pamoja na wimbo wa Zuchu wa Nyumba Ndogo video, ambapo Zuchu alimkimbiza Harmonize kwa takriban mara mbili yake, yani kwamba Harmonize akiwa na views 300,000, Zuchu alikuwa na views takriban 900,000 at that time. So ile pale ilikuwa ni kama aibu, kwa sababu tulipita sana Instagram kule tukakuta comment nyingi sana negative kuhusiana na swala hilo. So Harmonize ghafla tu alivyoenda kufanya interview pale katika media ya Clouds, ni kwamba alikuwa na views takriban 300,000, lakini baada ya lisali moja akapata views kama 700,000 hivi na kufikisha views milioni 1 ndani ya hilo lisali moja tu. Yani mambo yakawa ni ya ajabu, na hapo ndipo tetesi za kusema kwamba Harmonize ananunua views zilipoanzia. Sasa kilichokuja kutokea siku ya leo tokea asubuhi ni kwamba tunafahamu kuna ngoma karibuni 4 hivi zimeachiwa at the same time. Kuna ngoma ya Darasa, Nandy pamoja na Marioo, kuna ngoma ya Hamisa Mobetto Ex Wangu Remix, hiyo ni singeli imepokelewa vizuri sana, na pia vile vile kuna ngoma ya Rayvanny ambayo inakwenda kwa ni ngoma ambayo ni remix pia ambayo ni Jennifer remix ambayo amefanya na msanii kutokea Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Gucci. So baada ya ngoma hizo kuachiwa, na pia vile vile kuna ngoma ya video ambayo ni ya msanii wa Harmonize kutoka Konde Music Worldwide, na nilimtaja hapo mwanzoni, namzungumzia Killy, ambapo na yenyewe pia iliachiwa leo. Sasa ngoma hizi zilikuwa zikienda taratibu kabisa, ikiwemo ngoma hiyo ya Killy ilikuwa inaenda taratibu sana kwa upande wa views, lakini ghafla tu ndani ya lisali moja tu kama kawaida ikawa imegain views takriban 500,000 na sasa hivi ina views takriban 1,300,000. So hicho ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana, na watu wameibua tena upya ile skendo ya kwamba Harmonize anaendelea kununua views mpaka kwa wasanii wake ambao wako chini ya management yake Konde Music Worldwide. Sasa mmoja kati ya wadau ambaye ni Mange Kimambi amezungumzia swala hili na kutoa makavu kwa Harmonize. Mange ameandika kwamba Harmonize, hebu acha huu ujinga wa kununua views, sasa unamdanganya nani? Sasa Killy ana views 1,300,000 ila ana trend namba 10. Misa yuko na 500,000 ana trend namba 2 na like kamzidi. Uwe unanunua na trending na like na comment, la sivyo unajiaibisha tu. Like seriously, what the point of the silliness? It shows huwa hujiamini na hukubali level yako, unaforce kuwa mkubwa hadi unaboa. Nimetokea tu mfano hii ya Killy, ila wewe mwenyewe umefanya same thing na video yako ya Sandakalawe, eti umempita views Kiba na Diamond, ila trending umeshika mkia na like na comment umeshika mkia. Bwana, unajiaibisha tu. Kama dada yako nakwambia hivi, hacha ujinga. Yani watu walikuwa wanakimbia sana. Niongelee hiki kitu tokea last week nimepotezea, nikasema labda Aliona tu aibu kupitwa na Zuchu, ikabidi anunue views. So nikasema nitamstahi tu mdogo wangu. He, leo tena naona kafanya ili Misa ampite Killy. Nikasema huyu sasa ana matatizo jamani. Mimi ndio maana nawaambiaga wa Tanzania, acheni ushamba wa views wa YouTube, it doesn't mean anything. So hicho ndo kitu ambacho Mange Kimambi amekisema kuhusiana na hii issue ya Harmonize na wasanii wake kukimbiza views huko YouTube, lakini like, comment pamoja na trending number zinakuwa kidogo zinaenda tofauti na vile views walivyo. So Mange hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba ila nimeelewa kitu, Harmonize ana matatizo, hayuko kumfavor mziki, hayuko kumfavor mziki wake, yuko bize kushindana na watu. Harmonize, you know why Kiba amelast in game for so long? Yani umejua kwa nini Kiba amekaa katika game kwa muda mrefu? You know why Kiba hata apotee miaka 10 siku akirudi mafans wanapagawa as he is never left? Akaendelea Mange hapa kusema kwamba ni sababu ya yule anaishi kivyake, hana time na ushindani na mtu. Wewe umeweka energy kubwa kushindana mpaka unafanya mambo ya aibu kama haya. Akaendelea tena Mange kusema kwamba haya mambo ya kununua views wala haya wala hata watu walisha yasahau, kama bado yapo, wewe umeyarudia upya. Anyways, wakulaumiwa ni hao hao Wasafi ndio waliokufundisha haya mambo. Anyways, YouTube wako makini sana, eventually watashtukia tu hizi views na watazitoa. So hayo yalikuwa ni maoni ya Mange Kimambi. Ni kama vile Mange Kimambi bwana amemchana Harmonize kwa hii situation ya hawa views wa kwake yeye katika wimbo wake wa Sanda Kalawe, na pia vile vile views wa msanii wake anayekwenda kwa jina la Killy. So hicho ni kitu ambacho Mange ni kama vile alitaka anyamazie, lakini kama vile habari zimezidi kuendelea, kwa hivyo basi mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, ameamua mchana. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao katika hii comment hapa, katika hii comment katika huu ujumbe wa Mange. Huyo hapa anaitwa Feti 8336 amesema kwamba Mwijaku njoo huku uone. Huyo hapa anaitwa Frank Jizo amesema kwamba bwana huyu juzi tu sikasema YouTube hawawezi fanya huo mchezo jamani, leo nini analalamika? Fineboy Graham amesema kwamba bwana Harmonize anataka kubadilisha game ya muziki wa bongo kwa kufanya muone YouTube views sio issue na hazina malipo, na ndio uhalisia ulivyo. Konde Boy anahitaji watu muwe mnashindana streams hapo, sio YouTube views ambapo hazina malipo kushindana na kushinda streams. Mziki sio views, ni streams. So huyu jamaa amekuja kusema hivyo. Huyu hapa mwingine amesema kwamba bwana Mange Kimambi akimchana Hamo Mavi kuhusiana na swala la views. Yamekuja kuandika hivyo. So maoni yamekuwa ni mengi. Na wewe pia una maoni gani kuhusiana na huu ujumbe wa Mange na hii tabia ambayo inaendelea? Je, ni kweli unahisi kwamba hiki kinachozungumziwa kimo au la? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.